Bwana. Ah, wewe bwana, wewe vipi? Sasa naona sasa tunaanza kujikabidhi vitu vingine ambavyo havihusiani.
Hamna, naangalia hapa kuna majani fulani hivi nayatafuta.
Hayo unalipia hayo.
Majani nalipia.
Au majani lazima ulipie. Sio kwako. Wewe si umepanga chumba chako kule?
Sasa hili si jumba bovu tu limejiotea hili.
Sio wewe, baba yako kajenga. Baba yako kajenga. Huwezi ukaniambia mimi nyumba yangu wetu unasema kabisa jumba bovu limejiotea hii.
Sasa si hujamalizia huku mzee sina.
Ndio sio jumba bovu, bado najichanga changa, huwezi jua kama nataka nitenge gorofa hapa.
Haya.
Huwezi, naweza nikaamua tu nitengeneze gorofa, na kwanza hicho sicho kilichonileta. We mtoto mbona una roho mbaya sana.
Mimi nalomba.
Una roho mbaya kweli kweli. We mtoto una roho mbaya, mtoto fisadi, mtoto mkaidi.
Sasa lomba yangu nini?
Una roho mbaya sana. Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi naweza kuishi na watu wa kila namna. Kila namna naweza kuishi nao. Yani mimi ukija hivi tunaishi hivi, ukija hivi tunaishi hivi. Vyovyote tunavyotaka sisi tunaishi. Vyovyote vile unavyotaka tunaishi. Lakini wewe ulichoenda kukifanya unanipinga mimi. Wewe unanipinga.
Emo mzee wangu kwanza punguza jaziba, punguza play.
Haiwezi kupunguzika kwa sababu mtoto wa kiume inapofikia stage unakuwa unabadilika badilika. Unatutia mashaka. Unatutia mashaka sisi kama watu wazima. Kwa nini mtoto wa kiume huna kaba? Hujishikilii?
Sasa mzee wangu we kipindi chote tulichoishi hiki, mimi nishai kukwazana na wewe.
Leo
Sasa leo mimi nimefanyaje bwana?
unajua ulichokifanya. Ndio maana kuuliza mbona una roho mbaya? Mbona una hila? Kama roho mbaya hiyo naionyesha mimi, unafikiri tutafikia wapi?
Sasa si ndio niambie mimi lomba nimeifanya. Ujue bwana.
Wewe ulichokifanya hujui? Wewe ulichokifanya hujui?
Ndio nakwambiaje kwenye haya maisha unaweza ukawa unaishi mwenyewe tu na maisha yako, kumbe unamkwaza mtu.
Ndio wewe, na unajua na umefanya makusudi.
Hapo hujijui. Sasa makusudi ipi? Makusudi ipi? Kwa hiyo mimi nikukelee ili iweje? Eh? Ah, we bwana unataka kunichanganya mimi.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Sisi tulitengeneza mifumo mizuri hapa. Kwamba mimi naweza nikaja nikasema jamani, leo amekuja mwenyekiti wa sungusungu.
Ndio.
Inatakiwa nyumba nzima itoe shilingi 10,000.
Ndio.
Ndio napiga mahesabu mimi kama mkuu wa nyumba, kama mwenye nyumba, kama amiri jeshi mkuu kwenye nyumba yangu, kama RC kwenye nyumba yangu. Wewe utatoa 7,000, huyu atatoa 500, huyu atatoa 300, huyu atatoa hivi. Hela inatimia.
Sasa kwani mimi sitoaji?
Jamani, wewe umenielewa mimi ninachozungumza?
Ah, wewe unazungumzia
Kwa nini sisi tunashindwa kuishi kama watu wengine wanavyoishi?
kivipi? Mi maji nachangia, umeme nachangia.
Kwa nini umekuwa na roho mbaya? Yaani hiyo roho mbaya imezuka ghafla.
Ah. Wewe bwana mzee wangu wewe kama kuna tatizo unalo niambie. Ulisoma.
Tatizo lipo, na ndio maana nimekuja hapa kwa sababu tukae hivi tuzungumze. Tatizo lipo na tatizo umelisababisha wewe.
Lipi?
Kwa nini umenunua pazia na kwa nini umeziba pale chini?
Afufaza bwana. Sasa hivyo vitu si vya kuniuliza tu kiundani, eh? Umeona sasa pazia zile mimi nimenunua kutokana kwamba pale dirishani kulivu. Nimeona kabisa mazingira yake hayajakaa vizuri.
Mazingira yako, mazingira yako, mazingira yako, mazingira yako.
Ah, yani kumetoboka humu. Alafu ni
Ungeacha. Kwani mimi mweu? Wewe nyumba babako, nyumba yako. Mimi nilivyokupangia pale tu, haya nilikwambia kagua chumba, umekagua na ukasema chumba kiko bulbul.
ndio.
Chumba kiko fresh, si ndio? Haya unakuja sasa hivi unasema eti dirishani nimenyofa njia, pale pamejibwa, pale kwako.
Yani mwanzo mimi sikujua lile swala. Na
Swala sio mwanzo. Yaani kwa nini jamani? Wewe kwa nini umeziba?
ndo maana nikasema mimi sikusumbui, sijui rekebisha utanikata wapi.
Mimi kwangu uwezi ukaamua tu unavyotaka wewe. Mimi pale nyumbani kwangu mimi sio kwako.
Sisi ndo maana nimetumia hela yangu, unajua
Ndio ungeniambia mimi. Kwani usingeniambia? Kwani usingeniambia?
wewe unajua pazia shilingi ngapi zile mzee wangu?
Shilingi ngapi?
Unajua pazia shilingi ngapi zile?
Shilingi ngapi?
Milioni kasoro.
Aha, sasa hiyo milioni kasoro ungenunua kiwanja chako, ungetafuta matofali yako, ukajenga chumba chako, ukakiweka pazia.
Kutokana tu na brand. Yaani nimeagizia, yaani zile zimekuja, sijaenda Kariakoo, sijaenda wapi. Zimetoka huko nchi za watu zimekuja hapa.
Ndio ukaona pa kuweka pale. Ah, kwa nini usingeweka mlangoni kwako?
Pale sasa mlangoni sikuna kale kapazia kadogo kadogo huku dirishani ndo nimeziba kabisa. Alafu kumbe kulikuwa kumetoboka. Kuna bonge la tundu, nikasema pale sasa napo nipapige nyavu.
Hiyo ndio roho mbaya sasa. Hiyo ndio lofanya roho mbaya. Yaani hicho ulichokifanya ndio roho mbaya, na hiyo ndio roho mbaya kubwa kwelikweli, na ndio inaoniuma mimi. Hiyo roho mbaya. Kununua pazia sawa. Sawa, alafu sasa na kwanza sio sawa, pazia zito zile. Pazia ukisogeza hivi na kijiti kinavunjika. Ile pazia ile. Ile pazia geti.
Zile si ndo zenyewe bwana.
Kwa nini ukisogeza, kuna muda unachukua hivi spoku, unasogeza hivi na spoku, spoku inajikunja yenyewe hivi. Kama inakuwa kanduano na spoku hivi hivi hivi. Uone kama roho mbaya hiyo? Uone kama roho mbaya? Haya basi, unaona kabisa kwamba spoku hapa inaleta mushkeli. Kijiti kinavunjika. Basi mtu hapa tobo hili lingebaki hivi hivi kwa sababu ile tobo, hali tobo lile kwanza ni maeneo ya huku. Maeneo ya huku. Na mtu unapata tabu kweli kweli kama hujalala hivi unapiga magoti. Lakini wewe unaenda kuziba na kule chini pana kuhusu nini? Mtu asiangalie miguu.
Kwa faza kwamba unavyosema spoku nini hivyo vyote umejaribu. Inamaanisha yani vitu vinavyoibiwa au vinavyo nini itakuwa ni wewe au?
Kwa tobo gani pale unaiba kitu? Kwa tobo gani lile?
Eh?
Wewe ukiangalia remote inatoka pale kwenye ile tobo. Remote inatoka.
Sasa lile tundu mwizi si anaweza akavuta simu.
Anavuta nini? Nini kwa simu gani inatoka pale? Simu gani? Remote haitoki pale. Pale iko hivi kwa sababu ya wireless. Wireless. Sasa mtu unatulia hivi, unaangalia na wireless, unakuja unakuta mtu kaziba.
Ah, yani kumbe unanipiga gachabo mzee wangu. Ah, mimi sijapenda bwana hiyo tabia mzee wangu. Tena unakuja unaniambia kabisa kindaki ndaki. Kwa hiyo kumbe miaka yote tunaoishi hapa we mimi unanijua na utupu wangu, si ndio? Eh? Ah! Aisee. Aisee, ehe. Kwa hiyo unatakaje labda?
Tobo lirudi vile vile. Kama pazia umeamua zikae pazia, basi pazia zikae, lile tobo lililozibwa lirudi vile vile. La sivyo mniachie nyumba yangu. Mimi mwenyewe toka nijenge ile nyumba, lile tobo sizibi.
Kwa hiyo sasa wewe uendelee mimi kunichungulia, si ndio?
Nimchungulie nani? Nimchungulie nani wakati nyumba yangu nataka fashion iwe ile ile, tobo libaki.
Sasa mule sinalala mimi, nalala na mpenzi wangu, wewe kwa nini?
Kila chumba cha nani?
Ah, chumba
Mimi ile tobo naliacha vile vile, miaka nenda miaka rudi, kile chumba tu.
mimi nimeziba nisionekane.
Kwa nini uzibe wakati chumba cha kwangu mimi? Kwa nini usingeniuliza? Wewe unajua zindiko la nyumba yangu bwana? Unajua zindiko la nyumba yangu?
Sasa mule anakana, basi nihamishe chumba. Nihamishe chumba.
Ehe, sio kukwamisha chumba tu, unahama.
Eh?
Unahama.
Ah, mzee wangu.
Unahama. Kwanza unachokera sasa hivi unazima taa. Unahama.
Ah.
Umenunua pazia, alafu umebadilisha mifumo, unazima taa.
Haki ya Mungu. We mimi naenda kukushtaki sasa. Naenda kukushtaki kwenye dawati kwamba unaninyanyasa wewe kijinsia. Haiwezekani wewe kwanza unakuwa unanipiga mimi chabo, hela nakupa wewe, matengenezo nimefanya mimi mwenyewe kuanzia mapazia na kila kitu. Alafu wewe tena unakuja unanihamisha mimi hapa. Na kodi yangu imebaki ya mwezi huu unanilipa.
Sawa. Sasa kipindi unaenda kushtaki na mimi ninachoenda kusema, mmiliki wa nyumba ni nani?
Wewe.
Mimi kama mmiliki wa nyumba, mimi ndo amiri jeshi mkuu wa nyumba ile. Mimi ndo mkuu wa mkoa wa nyumba ile. Mimi ndo gavana wa nyumba ile. Chochote kinachotokea kwenye nyumba, mimi hapa ndo natakiwa nikisimamie. Mimi nilikuwa nafanya upelelezi, nani anaingia na wanafunzi nyumbani kwangu analeta kesi tufungwe. Wewe. Wewe bisha, bisha, bisha. Mimi mtu mzima siwezi kuogopa. Wewe unaingia na wanafunzi na kushtaki. Na kushtaki. Na mimi kama mzazi na kushtaki.
Sawa, sawa.
Sawa nini?
Vitu vya kurekebisha kama tobo, sawa.
Tobo lirudi. Tobo lirudi. Tobo lirudi.
Ila sio haki.
Ah, tobo lirudi na taa ya rangi toa, weka ile mwanga mweupe.
Na kama nakosea mbona uniambiaje?
Tukaona tezi dume alafu nakaona zibaziba tu vitu vikikupumbavu mshenzi nini. Na urudishe sasa hivi hilo.
Cha malingo mimi hapa. Alafu sasa mtu ulivyokuwa unadharau unaitwa njoo, njoo, unajichelewesha eti cha maana ulichoenda kufanya umeenda kununua pipi. Yaani unakuja eti unaniwekea mimi vitu vitamu mdomoni. Wewe unajua mimi vitu nilivyotaka kuzungumza vya uchungu, vitu vya uchungu, vitu vinauma. Sawa bwana, hata wewe mwenyewe ukivisikia unajua kabisa leo nakwambia vitu vya uchungu. Wewe unaenda kunitafunia mimi pipi?
Sasa kama unaitaka usiseme tu nikupe.
So naitaka mimi sio mloo bwana. Alafu mimi mtoto wa kiume usiniambie nile pipi bwana. Wewe kuniambia mimi nile pipi hizo si dharau. Sasa sikiliza, mimi nilichokuitia hapa. Sawa? Au nilichotaka tukutane ni kwa jambo dogo tu. Sawa? Sisi tumekuwa kwenye mapenzi haya kwa muda mrefu au vipi bwana, tumeishi, tumefanya mambo mengi, lakini dakika za mwisho mwenyewe nimepiga window akili yangu naona mambo yenyewe yote hayana maana.
Kwa hiyo unatakaje?
Mambo yote. Ha?
Unatakaje?
Sasa ninachokitaka wewe unafikiri mimi sikijui? Au wewe ukijui? Ninachokitaka mimi ni simple. Na hili jambo naenda kuliongea, usiumie sana, usijisikie vibaya kwa sababu haya mambo huaga yanatokea tu. Au vipi bwana? Labda kusema eti oh, Maskini Jay, kijana wa watu, mtanashati, handsome, nimekuwa naye sijui bla bla kutangia shule ya msingi, sekondari, chuo, mpaka sasa hivi tupo mtaani wote. Mimi mwanaume kama huyu nitampata wapi? It's okay. Mimi nataka tu tuachane. Tuachane, kila mtu afanye mambo yake, kwa sababu naona kabisa yani vitu yani havipo kwenye mpangilio. Na usijali. Najua wewe itakuuma sana, lakini hivi vitu waga vinatokea especially kwa wanaume kama sisi. Umeona bana, wanaume kama sisi tunaojielewa, tunaamua tu tunaacha. Tunaacha basi tupumzike. Kwa hiyo usiniulize eti mimi sababu eti oh, umeniachia nini, hakuna hiyo. Usijaribu kabisa kuniuliza mimi sababu. Mimi nimeamua kabisa na kuacha, ninakuacha. Wewe utafanya mambo yako. Soma hapa. Fanya mambo yako. Nimetoa hela, nimeenda nimenunua kwanza hii. Nimeenda nimechapisha hapa kwa ajili tu ya kukupa wewe nini? Ujumbe kwamba wewe ufanye mambo yako kuanzia hivi sasa. Usikasirike.
Kwa hiyo wewe unachekesha sana Je.
Nini? Nini?
Kwa hiyo yani umehangaika kutoa hela yako kununua t-shirt sijui shilingi 35,000, sijui 40,000, umeenda umechapisha maneno, kumbe kwa ajili yangu mimi.
Hii sasa unafikiri nimefanya hivi kwa ajili ya nani? Yaani ingekuwa kwa ajili ya wananchi wote, si ningeita mkutano mimi? Tungekutana sokoni, tungekutana sehemu yote, hata uwanja wa mpira. Hii nimefanya kwa ajili yako wewe, kwamba mimi na wewe ni basi kuanzia leo. Kwanza mwanamke umeweka dread nini nini?
Hivi wewe. Mbona unaongea sana? Hivi una kichaa? Eh?
Hi mimi
Hivi una kichaa? Yaani umefanya mambo yako. Mimi ndo unaniambia?
wewe ndo ufanye mambo yako, yaani mimi sikutaki.
Je, sikiliza. Nakujua each and everything. Nakujua. Sasa sidhani kama kuna kitu cha ajabu. Kama ulikuwa unahitaji kuniacha, wala nilikuwa huna sababu ya kuniita mimi uchochoroni eti nakuja kukuacha. Ungeniita tu kwa ustaarabu, siku zote tunakutanaga wapi?
Nilikutongozea wapi? Nilikutongozea wapi kama sio barabarani? Kwa nini sikuachie huku chochoroni? Nilipokutongozea ndo hapo hapo napokuachia. Sema basi nimebadilisha location. Wewe tulikutana njiani na tunaachana uchochoroni. Kwamba mimi na wewe basi tungekutana baa, ningekuita baa, tuachane baa. Tungekutana town, ningekuita stendi. Tunaachana oni kibao. Sawa bwana? Wewe utafanya mambo yako kuanzia leo. Sawa bwana? Mimi nishakusaidia vitu vingi, nishakubadilisha muonekano na kila kitu. Wewe kuanzia leo
Umenisaidia nini Jay? Jay, umenisaidia nini wewe?
sikutaki, sikutaki, kutaki,
Wewe kama unitaki sema sikutaki. Lakini habari nimekusaidia, umenisaidia nini?
kutaki.
Mwanaume suruali wewe umenisaidia nini?
Nipo single. Umeona?
Eh?
Umeona hapo? Mimi nipo single, wewe utafanya mambo yako.
Vipi jamani, kwema?
Nimekuelewa. Musa.
Wema bwana.
Mambo.
Safi.
Mzima.
Mimi namshukuru Mungu.
Wewe hata ukilalamika kwa watu, mimi ndo nishaamua, nimeamua. Yaani hata ujilalamishe, mimi nishaamua.
Achana naye.
Leta mambo ya ajabu hapa.
Unajua nini?
Wewe unamwambia mtu aje kunibembeleza?
Nakumbuka ulikuwa unahitaji tu kwenye mahusiano, lakini nikawa nakuzungusha zungusha.
Sio kuna mtu wako?
Huyo mpuzi nishamwacha.
Bwana acha masiara, mimi sitaki majaribu bwana.
Nishamwacha, mimi sasa hivi nipo single.
Kweli? Basi tusogee kwa mbele kidogo hapa tuongee.
Tuongee hapa hapa bwana, unataka kwenda wapi? Unamwogopa huyo?
Ah, usimuonyeshe bwana.
Yeye mwenyewe ndo ameanza kuniacha.
Mimi
Kwa hiyo ni hutakiwi kumuogopa.
Kwa hiyo uko single.
Uko single.
Kabisa.
Umesikia nani? Nani ndevu?
Kweli uko single twenzetu.
Umesikia ndevu? Ndevu. Yaani mimi niko
Ngoja subiri. Baby kaa pale. Kaa hapo mpenzi wangu. Naam.
yaani mimi so huyu kakwambiaje?
Yule mwanamke mimi nilikuwa namtaka. Lakini alikuwa ananiambia ana mtu wake.
Ana mtu wake.
Nikasema sio mbaya kama ana mtu wake.
Mtu wake si ndo mimi? Mimi ndo mtu wake.
Lakini sikasema hapo umemwacha.
Nani kamwacha? Nani kamwacha?
Si una mtu kanikisi hapo. Si eti kakuacha hajakuacha?
Bahati mbaya hiyo, hivi vitu vinatokea tu. Eti mimi nimekuacha?
Wewe, si umesema umeniacha?
Wapi?
Si umeniambia mwenyewe umechapisha na hii hapa hii.
Basi.
Mimi?
Fanya mambo yako kwa ajili yangu.
Basi.
Hii si kwa ajili ya watu tu wananilia wa biashara za matisheti na nini?
Sasa unasikia? Huyu mimi nilikuwa nampenda, nimepata nafasi acha nitumie. Mpenzi, baby, hebu mtakuwa pale, achana naye, achana naye.
Yaani umesikia na Ndela?
Achana wewe. Mwache. Unajua unavyoongea na mpenzi wa mtu kuwa na stara. Kuwa na ustaarabu. Huyu ni mpenzi wa mtu, kaingia kwenye mahusiano mapya. Na mimi sina masiara ndugu yangu. Hakuna kitu ninachojua kulinda kama mapenzi. Sijui chochote duniani kulinda zaidi ya mapenzi.
Sasa Ndugu yangu. Yaani mimi sio kama nilikuwa serious. Yaani kwa kama unajua mapenzi changamoto. Basi yani sio kama nilikuwa serious. Umesikia baby? Mimi sio kama
Wewe usije ukamuita mtu baby. Ule ni mpenzi wangu. Ni mpenzi wangu mimi. Eti.
Kuna unaongea naye nini huyu?
Ah, ngoja nimueleweshe kwa sababu kesho na kesho kutwa asije akaingia kwenye mikono yangu nikamfanya kitu kibaya, nchi ikaja ikaniona.
Hapo upo serious kabisa, upo serious. Mimi nilikuwa nakutania. Yaani vitu vingine kwenye mapenzi vipo.
Yeye nini lakini si umeshaniacha.
Asi kama una testi tu.
Alafu usimuite jina lake tena, sawa?
Musa.
Muite wewe.
Sisi kama una testi tu mtu unakuwa unamtesti kama unamwacha sasa, kwani mimi nilikuwa namwacha kweli?
Ah, sasa mwana
Ona afu na usimshike.
wewe tutagombana mwanangu, acha kumshika mpenzi wa mtu.
Jei.
Mimi ngumi sijui.
Achana wewe.
Alafu umemzoea sana huyo. Huyo mchawi nini
Nimzoea jina lake
Yaani
wewe?
mpuuzi huyo.
nini?
Musa achana naye.
Nani Nandela, nisikilize, mimi sio kama
Wewe mwache.
Nisikilize nini tena tumeshaachana.
yaani mimi nisikilize bwana.
Kuwa jiheshimu kaka.
Mimi sikuwa serious, haki ya Mungu tena mimi
Musa twende.
Baby,
Twende mpenzi wangu.
sikuwa serious.
umesikia? Kuna kitu nataka nifanye lakini nakuonea aibu wewe kwa sababu huyu jamaa hakuna namna, kuna kitu anakitafuta kutoka kwangu.
Ndevu. Mimi mwanaume mwenzio. Kipi?
Kwa sababu kama mtu nishapewa penzi na wewe, anakuja anakutaka tena.
Kipi jamani?
Kwa hiyo nataka lawama.
Sasa mimi sikuwa serious mimi.
Au kwa sasa nani hapo acha kukaa nyuma ya mke wa mtu.
Sio kama mimi nataka ugomvi.
Kaa tuongee na mimi hivi, ongea na mimi.
Babe.
Tuongee tu.
Huyo asikusumbue, umesikia?
Ndio.
Umeona pale palipoandikwa? Soma.
Fanya mambo yako.
Amesema kwa mdomo wake alifanya kwa ajili yangu mimi.
Sio hivyo.
Sasa mimi hata nashindwa kuelewa hapa
Hadi ile shati
Yaani umeona?
naongea nini.
alikutengenezea?
Ndio.
Huyu mwanangu anaitwa Izra baba.
Ah, wewe muuaji.
So mimi
Sasa umesikia baba? Fanya hivi.
nifanye hivi.
Hivi.
Mambo yako.
Umeona ndevu?
Bye.
Vitu vingine utani tu, sio kama eti mtu anakuwa serious.
Sikia. Sasa huku
Anapiga magoti. Si naomba msamaha, napiga magoti, mimi si naomba msamaha nani?
Twende.
Baby.
unamwambia nani?
Mimi napiga, natambaa basi.
Huyu jamaa.
Mimi sio baby wako.
Natambaa. Yaani vitu vya kusameheana, kwani kitu mtu ukiwa unaongea tuna kuna tatizo gani?
Ngoja nikwambie kitu.
Mtu unaongea tu.
Unajua watu hawajuagi umuhimu wa kitu mpaka kipotee.
Kwani mimi nilikuwa serious? Wewe ndo hapa hapa nakuwa mnanipotezea kweli jamani.
Kwa babu, mbona unatufuatilia? Mbona unatufuatilia? Kwa sasa hizi unachotafuta ni ugomvi mwanangu.
Sawa bwana. Sawa bwana. Wewe kama kweli mali ya mtu inakuja inachukuliwa hivi hivi kirahisi rahisi, sawa, mimi namwachia Mungu. Mungu yupo, atakuja wapige radi mchana kweupe, mimi nipo.
Wewe nenda, si umenichamba hapo mbele za watu unajifanya umeniacha.
Hivi bwana, mtu unaweza tu ukafanya mambo yako hivi hivi, kwani kuna kitu gani bwana? Wewe mtu unakuja unamjaribu eti kama unamwacha mtu anakukumbe eti kumbe yeye alikuwa anafanya kweli rafiki yako. Wewe mimi naweza nikakuacha wewe mwanamke mweupe wewe rafiki yangu, mimi nije nikuache hivi hivi? Bila kutesti tu hapa nakwambia kabisa mimi nakuacha, sio kama nipo serious. Mtu unaambiwa kabisa mimi nakuzingua nakutania, mtu unakuja unaletea dharau mbele za watu rafiki yangu. Mambo gani haya? Wewe ilibidi ushangae, unishangae mimi. Kwa nini nakuacha ni unibembeleze wewe unakuja unaondoka tu hivi hivi rafiki yangu. Wapi? Ha?
Kiatu achika.